Wa Global TV Online ni katika hafla ya futuru ya klabu ya Yanga, wametoa futari leo katika hoteli hii ya Serena, lakini hapa tumekutana na mwanachama wa Yanga na mmoja wa washabiki wa Yanga, Jackline Wolper. Mambo, unajisikiaje?
Poa.
Unajisikiaje kuwepo kwenye event hii?
Najisikia furaha kwa sababu ni timu yangu. Nimefurahi watu wangu, wanachama wenzangu hawajakata tamaa, wanaamini Yanga ni timu kubwa. Yanga ndo timu ambayo ina mashabiki. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Yanga kwa nchi hii, Yanga ndo watu ambao wana nchi yao, ambao ni kina sisi na wengine. Kwa hiyo kama Yanga tumeamua kukusanyika tena pamoja. Kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri na nafurahi na nazidi kupata nguvu ya kushabikia timu yangu na kuamini kwamba tutasonga mbele, tupo juu na tutaendelea kuwa juu.
Na wanachama wa Yanga au mashabiki wa Yanga ni Bongo Movie, hawajajitoa bado katika kuchangia Yanga. Nyie kama Bongo Movie ambao mko katika klabu ya Yanga mmejitoa, mmewahamasisha vipi?
Hakuna kuhamasisha. Yaani utahamasisha vipi mtu ambaye, yani kama msanii ni timu yake anachangia bila kuhamasishwa? Mimi nimekuja hapa, nimekuja kufuata iftari. Mimi si ya kufuata iftari. Naweza kuambia maids zangu wakanifanyia iftari, na uwezo wa kuwabeba vijana wangu wote tukaja tukafutari hapa, tukafutari popote pale. Hata Zanzibar naweza kwenda kufutari. Mimi sijafuata iftari, nimefuata Yanga yangu. Kwa hiyo mtu kama hii Yanga ni ya kwake, tunamtaka mtu mwenye Yanga yake. Hatuhitaji sisi kuhamasisha wala kujipendekeza.
Neno la mwisho kwa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga pia.
Mimi naomba wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wajue kwamba Yanga ni Yanga na itabaki kuwa Yanga. Tupendane, tuwe kitu kimoja. Tusiwe sisi ndo chanzo cha kufanya sijui figisu figisu na vitu kama hivyo. No. Yanga, tupendane Yanga, tuwe kitu kimoja na tuamini kwamba Yanga itabaki kuwa Yanga. Yaani tusisikie sijui na nani, Yanga ni Yanga, tutabaki kuwa Yanga, tupendane, tuiunde Yanga mpya. Mimi na imani na Yanga mpya. Kwa hiyo kama na imani na Yanga mpya na watu pia wa Yanga, hata kama kulikuwa kuna chochote kile, kuna kitu kipya cha Yanga. Yaani kuna vitu vipya vya Yanga vingi. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa ni mayanga feki, nafikiri kwenye Yanga mpya hatuwahitaji wala hatuwezi kuwa nao. Na ndio maana narudi tena pale kwa kuniambia kwamba nihamasishe. Sasa mtu timu yako unahamasishaje? Wewe mtoto wako anaumwa, utaanza kupeleka hospitali mpaka uhamasishwe? Wewe si upumbavu? Kwa hiyo mwenye Yanga yake ahamasishwe. Mimi huwezi kunipigia kelele wala kunivuta kuniambia eti njoo kwenye Yanga, sijui unanipigia simu mbili tatu. Ni simu moja tu, mimi nipo. Labda kuwa kuna sijui kitu gani ambacho lazima niwepo pale au saini yangu iwepo pale ndio niache kuwepo. Mimi kwenye Yanga nipo. Tutasafisha barabara, tutatibia wagonjwa, tutafagia, tutafanya nini, nitakuwepo mimi kama Yanga. Yeah.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.